Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea na darsa zetu ili kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika mambo ambayo bila shaka yatakuwa na faida na natija bora kwako wewe mwanadamu, na lau kama utayatekeleza katika utaratibu uliokuwa salama na uliokuwa bora, Allah tabaraka wa taala atakujalia mazuri na atakujalia afya tele, lakini kadhalika atakujalia ladha ya aina yake biidhnillah. Na ukiyajua haya utasema katika Uislamu hakuna kilichobaki, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea katika darsa yetu na leo tutatazama faida ya nne katika faida 10 zilizo bora zinazorejea katika mwili wa mwanadamu akiwa mwanamume au akiwa mwanamke, hasa wanapokuwa wanadamu hawa wanashiriki katika suala zima la tendo la ndoa biidhnillah tabaraka taala. Lakini jambo hili lazima litanguliwe na jambo la sheria. Maana yake hawa ambao watakaoshughulika katika tendo hili lazima wawe ni watu waliofunga ndoa inayokubalika kisheria, ili biidhnillah tabaraka wa taala tendo hili linapofanyika, kwanza waweze kupata thawabu kwa kuwa ni tendo la ibada kama watakuwa wanalifanya wale ambao walio katika ndoa. Lakini suala la pili, watengeneze afya na ridhaa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aweze kuwaridhia, kwa sababu ni watu watakuwa wanafanya tendo hili katika taratibu na misingi ambayo sheria inakubali katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo tunakwenda katika kuifafanua na kuichambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama pale aliposema, idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, idha jamaa ahdukum imra'atahu, pindi yoyote atapokuwa pamoja na mkewe katika tendo hili la ndoa, fala yatanaha, basi asifike haraka haraka, ili kadhalika hatta taqdiya hajataha, mpaka na mkewe naye afikie katika haja na katika kile kiwango kinachotakiwa, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kama jinsi ambavyo huyu mwanamume anapenda kukidhi haja zake, anapenda kufikia pale panapohitajika, anapenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama haya sasa tutakwenda kuitazama faida ya nne katika faida 10 zilizo bora ambazo miili ya mwanadamu inapata faida hizo kwa watu wanapokuwa wanashiriki katika suala zima lile la tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Faida ya nne ni kitu kinachoitwa tanshitu jihazil manaa. Kadhalika ili tendo la ndoa, iwapo mwanamume na mwanamke watashiriki katika tendo la ndoa, inatengeneza hamsha hamsha na hari na hamasa katika zile jihazul manaa, kwa maana sistimu nzima ile ya chembe chembe kinga zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa wewe kuwa unashiriki katika suala ili la tendo la ndoa, hasa tendo ambalo bila shaka limetanguliwa na sheria, maana yake limetanguliwa na ndoa biidhnillah tabaraka wa Taala, basi hii inatengeneza kitu kinachoitwa tanshitu aljihazi au tanshitu jihazi almanaa. Kadhalika inatengeneza ubora wa hali ya aina yake katika sistimu nzima ya sala ya chembe chembe kinga ambazo zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Lengo la msingi ni kuyaona makubwa haya, na bila shaka utaona maneno yale ya Bwana Mtume aliposema, ya ma'shara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Kwa mazingira kama haya, ewe ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa hizi, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tukwambie fanya jitihadi za maksudi ili kadhalika uwe ni mwenye kuoa, kwa maana katika ndoa ya kisheria. Lakini nawe dada yangu, fanya haraka sana uwe ni mwenye kuolewa katika ndoa ya kisheria ili neema hizi muweze kuzipata biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema min mumarasati ljins bintidham, iwapo mwanadamu atakuwa analifanya tendo hili la ndoa kwa utaratibu maalum. Tunapozungumza utaratibu, maana yake unaanzia nje ya tendo lenyewe. Nje ya tendo lenyewe maana yake yapatikane mahari. Baada ya kupatikana kwa mahari ipatikane ndoa. Baada ya kupatikana ndoa ndipo sasa kupatikane kitu kinachoitwa jimau baina zaujain, ipatikane sasa kule kukutana baina ya mke na mume. Yaani mtu asilifanye tendo hili kabla nikahi, kabla ya ndoa, utakuwa umefanya kitu kibaya na utakuwa umefanya katika nje ya utaratibu. Badala ya kupata neema ya tendo hili utapata madhara na utapata balaa kubwa kabisa. Baada ya kuziona faida, inshallah katika darsa zinazokuja tutakwenda kuona madhara 10 pia yanayoweza kupatikana katika tendo la ndoa, hasa kwa nyinyi ambao mahawara hamjaoana. Hata kama mtajidanganya na kuitana mke na mume, nyinyi mtapata madhara makubwa. Tutakwenda kuona katika darsa la madhara. Hapa tupo katika darsa la faida katika tendo hili, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tukiendelea kuifafanua na kuichambua hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, sikiliza maneno haya na naomba twende sambamba uone neema na faida kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika suala zima la tendo la ndoa. Na hapa bila shaka utasema, ikiwa dini ya Kiislamu imeeleza haya kwa ufasaha wa hali ya namna hii, bila shaka wewe ambaye si Muislamu, bila shaka ambaye unayafahamu haya na umeyajua siku ya leo, bila shaka utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lakini na wewe ambaye ni Muislam umeyafahamu haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema katika hali ifuatayo: tushiru abhathu lkhubara fi majali sihhati aljinsiya anna alashkhas alladhina yumarisuna aljinsa bintidham sayataaradu maradhuhum ayyama aqalla min ghairihim. Tunasema ya kwamba tushiru abhathu lkhubara, zimeeleza vema habari na tafiti maalum ambao zimefanywa katika maabara mbalimbali, tena fi majali sihhati aljinsia, katika sekta mbalimbali zinazojishughulisha na masala mazima ya kutafiti. Je, mke na mume wanapokuwa katika sala zima la tendo la ndoa, ni nini kinachopatikana katika neema? Ni nini kinachopatikana katika faraja? Ni nini kinachopatikana katika afya katika miili ya binadamu? Mashirika mbalimbali, maabara mbalimbali, sekta mbalimbali zinazoshughulika na tafiti maalum zinazopatikana katika sala zima la tendo la ndoa zimebaini na zikatambulisha zikafahamisha annal ashkhas alladhina yumarisuna aljins, ya kwamba wanadamu au watu ambao wanaojishughulisha na sala zima la tendo la ndoa, na hasa tena katika hali ya namna hiyo, bintidhamin, kwa mpangilio maalum. Na neno hili intidham maana yake linaanza nje ya tendo lenyewe la ndoa. Maana yake lazima kwanza hawa watu wawili wanaokwenda kukutana katika tendo hili lazima wawe wametanguliwa kwanza na neno la sheria, kwa maana wawe na ndoa ya kisheria. Isiwe ile ndoa ya mtu amekaa na mwanamke eti miezi kadhaa au kadhaa na mwanamke watoto kadhaa, eti anajifanya kwa hali hiyo, eti anajifanya kumwita mke wake, au kwa hali hiyo mwanamke amekaa na mwanamume kwa muda kadhaa, kwa hali hiyo eti anajifanya mume wangu.
Huu ni upuuzi wa hali ya juu na ni ujinga kupita ujinga wa hali ya juu. Maana yake hapa tunakusudia wale waliofunga ndoa, ndio maana likaja neno bintidhamin, kwa maana kwa kufata utaratibu ulio sahihi ambao unakubalika kisheria, alafu kisha ndio yaje zije taratibu nyingine. Hawa watu imefahamika nini kutoka kwa khubara, wataalamu katika maabara mbalimbali, katika sekta mbalimbali, lakini kadhalika katika mashirika mbalimbali ambayo yanashughulika na sala la kutafiti mke na mume wanapokuwa katika sala zima la tendo la ndoa. Je, nini kinapatikana kwao katika faida? Nini kinapatikana kwao katika neema? Nini kinapatikana kwao katika fadhila zinazorejea katika miili yao wanapokuwa katika utaratibu wa namna hii? Tunasema yastaghriqu marduhum ayyama aqal, ya kwamba watu ambao ni mke na mume ambao wana tabia ya kuwa wanashiriki katika suala zima la tendo la ndoa, hawa imefahamika ya kwamba hata kama watapata maradhi ya aina yoyote, miili yao ina uwezo wa kurejesha afya zao kwa haraka zaidi min ghairihim, kuliko wale ambao wao hawashiriki katika sala zima la tendo la ndoa. Twende vizuri hapa ndugu yangu. Maana yake kwamba inatubainishia kwamba hili tendo la ndoa mwanadamu anaposhiriki bintidhamin, kwa utaratibu ambao ulikuwa sahihi, maana yake kabisa hili sala linatuonyesha ni sawa na kuwa na daktari ambaye yupo nyumbani kwako, na ni sawa na kuwa na kinga inayoweza kukukinga na kukulinda kutokana na maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama haya, ndio maana tunasema hawa ambao wanaoshiriki katika sala hili tunasema yastaghriqu marduhum ayyama aqal, ni watu ambao iwapo watasibiwa na maradhi, basi miili yao inaweza ikapambana na kuondosha maradhi yanayowasibu kwa haraka zaidi min ghairihim, kuliko wale ambao wao hawashiriki katika sala hili la tendo la ndoa. Haithu anna mumarasata aljins, kiasi ambacho imetambulika na kufahamika tendo hili la watu wanapokuwa wanashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, tahfizu jihaz almanaati lintaji alajsami almudadat lilfairusat walbakteria waljarathim alukhra. Lakini kadhalika imefahamika na ikajulikana ya kwamba watu wanapokuwa wanashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, haswa kwa watu ambao walioana kisheria, tendo hili lina uwezo wa kuzipa nguvu na kuzitengeneza kuwa katika hali iliyokuwa bora chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini katika mazingira kama haya? Liintaji alajsami almudadati lilfairusat walbakteria waljarathim alukhra, kwa sababu ya kuzalisha baadhi ya antibiotic maalum ambayo kadhalika antibiotic maalum kazi yake ni kupambana na kudhuru alfairusat, baadhi ya virusi ambavyo vinaweza kushambulia mwili wa mwanadamu, walbakteria, na baadhi ya bakteria hatari ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa na hivyo kuanzisha maradhi katika mwili wa mwanadamu, waljarathimi, na hata baadhi ya vijidudu vya aina nyingine ambavyo vinaweza kuleta madhara makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mazingira kama haya, iwapo wewe ndugu yangu utashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, tena bintidhamin, kwa utaratibu maalum, bila shaka kwa hurma na utukufu wako Allah tabaraka wa taala, mwili utakuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza chembe chembe kinga zenye uwezo, zenye nguvu ya kuweza kupambana na maradhi. Kwa hali ya namna hiyo, zina uwezo wa kuua baadhi ya virusi na baadhi ya bakteria na hata baadhi ya vijidudu ambavyo vinaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama akatufahamisha sana watoto wetu wanapofikia umri wa baligh, basi inatakiwa tuwaozeshe haraka sana. Lengo la msingi, mmoja katika malengo ya msingi ya Bwana Mtume Muhammad ni kwa sababu ya kulinda afya za watoto wetu pale ambapo wanaposhiriki katika tendo salama biidhnillah tabaraka wa taala, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Walidha, kwa sababu hiyo tunasema in kunta tumarisu ljinsa bintidham, ikiwa kama wewe ndugu yangu utalifanya tendo hili kwa utaratibu maalum, maana hata hili tendo pia lina utaratibu maalum, kuna adabu za Kabla ya kuingia katika tendo lenyewe, na kuna adabu ukiwa ndani ya tendo lenyewe, na kuna adabu baada ya tendo lenyewe. Ni jambo zito, ni jambo pana, ni jambo zuri, ni jambo tamu, lakini biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda hatua kwa hatua ili kadhalika uweze kufahamu makubwa ambayo yalioelezwa karne ya 7 na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin. Tafiti za sasa zinakuja kubainisha na kukubaliana 100%, 100% katika yale ambayo yalioelezwa na Allah na yalioelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Walidhalika in kunta tumarisu ljinsa bintidham, ikiwa kama wewe ndugu yangu utakuwa unashughulika katika tendo hili katika utaratibu ambao uliokuwa sawa sawa. Ni upi utaratibu ulio sawa? Fuata sana darsa zetu, inshallah biidhnillah tutaweza kueleza taratibu aina namna unavyoanza mpaka unavyomaliza, ili kadhalika uone namna tunavyokwenda kupata neema ya afya tele kupitia katika tendo hili na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Nini natija ikiwa unalifanya suala hili katika utaratibu ambao ulikuwa bora? Tunasema watabqa ala nidhamin ghidhaiyin sihiyin watanalu qista alkafi minan naum. Na tunasema iwapo wewe utalifanya tendo hili katika utaratibu uliokuwa bora, alafu baada yake ukapata ghidhaiyun sihiyun, yani baada ya tendo kwa muda kidogo ukapata chakula kinachotengeneza lishe katika mwili wa mwanadamu. Chakula cha aina gani? Bila shaka fata darasa zetu, twende vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, utaona mambo makubwa kabisa katika yale ambayo yamehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala katika tendo hili, na yale ambayo bila shaka yana neema, faraja, amani na ubora na fadhila za hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Watanalu qista alkafi minan naum. Lakini baada ya tukio hilo, sio unakurupuka tu unakimbilia kazini, la, baada ya tukio hilo upate kijiusingizi hafifu angalau kwa dakika kadhaa. Katika mazingira kama hayo tunasema ni sawa na mtu aliye na daktari nyumbani kwake. Tendo hili la ndoa kwako wewe ambaye utalifanya katika utaratibu wa namna hizi, bila shaka ni sawa na mtu aliye na daktari nyumbani kwake, ni sawa na mtu ambaye anayejitibu mwenyewe maradhi mengi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tunasema bijihazin manaatin qawiyin wa sihatin jayidan? Ni kwa sababu itakwenda kutengeneza chembe chembe kinga zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu, zitakuwa ni chembe chembe kinga ambazo zenye nguvu mno na zitaweza kutengeneza afya iliyokuwa bora katika mwili wa huyu mwanadamu, lakini kadhalika na kumfanya mwanadamu huyu kuwa ni mtu mwenye afya tele, mwenye mwili ambao una uwezo wa kupambana na maradhi, mwenye mwili ambao una uwezo wa kumaliza, na mwenye mwili ambao una uwezo kinga huyu mwanadamu kutokana na maradhi ya aina kadha wa kadha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Na hata ukimsoma Imamu Ali katika kitabu Tibbul Imam Sadiq, naye kadhalika anaeleza ya kwamba tendo hili ni dawa tosha. Hata Ibnul Qayyim naye ameeleza katika hali ya namna, Ibnu Taymiyyah naye ameeleza, Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti naye ameeleza tendo hili ni katika matendo ambayo bila shaka likifanyika vizuri kwa utaratibu wake, kwa ustadi wake, kwa maarifa yake, kwa ufundi wake, kwa taaluma yake, kwa taratibu zake, kwa zile hatua zake, kwa kaifiati zake, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tendo hili ni tiba, tendo hili ni mujarab, tendo hili biidhnillah litakuwa katika hali iliyokuwa bora. Ikhwani, ndugu zangu, asa niwaambie wale ambao inawezekana labda wana maradhi sasa wanashindwa kuliendea tendo hili kikamilifu. Inawezekana labda wana mashaka na shida katika miili yao sasa wanashindwa kuliendea tendo hili kikamilifu. Biidhnillah tabaraka wa taala, nikwambie kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kuna kitu kinachoitwa hulwa. Hulwa ndiyo mpango mzima ambayo inaweza kukufanya kuwa mwanamume uliokuwa bora na inaweza kukufanya kuwa mwanamke uliokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Hulwa ni aina ya mjumuiko wa dawa 14 zilizotajwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad, nasi tumezikusanya tukaziandaa mahala pamoja, tukaziandalia utaratibu uliokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Iwapo utakwenda kuzitumia katika utaratibu uliokuwa bora, Allah atakujalia kila la kheri, na wewe utaweza kushiriki katika sala hili kwa ladha, hamasa, utamu, faraja na kila aina ya neema biidhnillah.
Afya kwako itaweza kurejea biidhnillah, nawe utakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa biidhnillah tabaraka wataala. Ikhwani, ndugu zangu, namalizia kwa msemo mmoja unasemwa na ahlul kalam, watu wa maneno wanasema, idha urifa almarad urifa ashifa, pindi ambapo panapofahamika maradhi ni nini kinachokusibu, basi ponyo imepatikana biidhnillah tabaraka wataala. Basi nikwambia insha Allah, hulwa ndiyo mpango mzima. Inshallah usikose kufuatilia faida ya tano katika faida 10 za tendo la ndoa, ili kadhalika uweze kujifunza mambo mazuri na matamu na yenye ladha ya aina yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.